Katika kaunti ya mpakani ya Busia wamehimizwa kukumbatia mfumo wa kidijitali kufanya biashara ili kupata mapato zaidi. Imebainika kuwa asilimia kubwa ya wanawake hasa maeneo ya mpakani wanadhulumiwa wanapotafuta soko la biashara zao.
Wanawake wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Busia walikongamana hapa kupata mafunzo ili kukuza biashara zao. Ilibainika kuwa wengi wao wamesalia nyuma kwenye utumizi wa teknolojia. Takwimu zilizotolewa na shirika la Border Hub zinaashiria kwamba ni asilimia 22 pekee ya wanawake ambao hutumia mtandao kuendeleza biashara, ikilinganishwa na asilimia 27 ya wanaume.
Some of the challenges cross-border women entrepreneurs face is sexual exploitation. We understand that our borders are so porous, and so sometimes when cross-border traders are getting to probably Uganda to get products, there are a lot of conditions that they have to meet to cross the border. And so for failing to meet those, they are lured to sexual exploitation by rogue men. And by the end of the day, they engage in transactional sex for them to be allowed to go across and get the products. And with the digital transformation, there's need to leverage on technology to ensure that our women are using tech to do their businesses.
Kando na kuwapunguzia wanawake hatari wanazokumbana nazo wanapoendeleza biashara, utumizi wa teknolojia unakisiwa kuwa utawasaidia kupanua soko lao.
But the aim of this project that Border Hub are implementing and through the platform is to sign up as many women as possible to bring about the digital transformation of how they conduct their business, how they conduct their financial matters. And we believe that will bring transformation and see a vibrant digital community of women-led MSMEs.
Political sphere tumeona wanawake wakiinuka, hata president akaweza kutambua. Na kwenye County Assembly of Busia, out of the 53 MCAs, tunao MCAs 18 who are women.
Unapoenda soko zetu, lazima tuwajengee soko mzuri, zile soko ambazo ziko zinaingiana na kazi ambayo tunafanya, ili mvua inapokuja wamama wasikimbie wakitoroka sokoni, wakuwe na mahali pa kujikinga. Tukikuwa na jua, wakuwe na mahali pa kujikinga.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen.